Every day they pass me by. I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go through private pain, living fear to fear.
Bwana Yesu asifiwe.
Laughter hides their
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisha kwa namna pekee wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kufuatilia mahubiri haya katika njia ya mtandao. Karibuni sana tunapoingia kwenye ibada hii ya ufunguzi wa Sabato. Fuatilia kwa karibu sana mahubiri haya. Na katika jioni ya leo tunapoanza ibada hii, niwaombe na nikuombe wewe mtizamaji popote pale ulipo, ungana pamoja nasi hapa studio ama kanisani kwa kusimama na kuimba wimbo namba 13 kwa furaha kabisa, tukiongozwa na hawa washiriki walioko hapa studio. Karibuni sana, karibu tusimame tuanze kwa wimbo huo. Umetuahidi kwamba wawili, twende. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu, uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike, pendo liwe safi na njia nuru. Yesu uje kwetu utubariki.
Uje kwetu, uwe karibu. Basi kwa heshima na taadhima nikuombe wewe mtizamaji ambaye uko hapo nyumbani kwako ama uko kwenye gari, fumba macho tuweze kupata ombi. Tuombe. Jehova Mungu shema lipasili juu mbinguni, asante Baba kwa wema wako, asante kwa uongozi wako. Umekuwa pamoja nasi Baba kwa muda wa juma zima. Kwa namna pekee umetuongoza katika kipindi hiki. Japokuwa dunia inapita kwenye machafuko, dunia inapita kwenye misukosuko mbalimbali, Baba, bado tumeuona mkono wako. Na kwa masaa haya Bwana tunakuita uweze kuwa karibu nasi kama wimbo ulivyokuwa unasema. Tunapoenda kumkaribisha mgeni Sabato, kuwa pamoja nasi. Ukatuongoze Bwana, ukatubariki. Na mhubiri ambaye ataenda kusimama muda si mrefu, tunamweka mikononi mwako kwa namna pekee, ukamwongoze na ukamsimamie. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mpendwa, imefika kipindi sasa cha kumkaribisha aliyejiandaa kwa ajili ya hubiri la jioni ya leo. Na kabla sijamkaribisha, nipende tu kukumbusha mambo machache ambayo tuko nayo hapa. La kwanza ni habari hii ya ibada hii tunayoiona kwa sasa hivi, ibada kwenye mtandao. Tunakuomba wewe unayesikiliza na unayetizama, kama umri wako ni zaidi ya miaka 60 au kijana ambaye uko chini ya miaka 15, ukiona vyema ni vizuri ukafuatilia ibada hii ukiwa nyumbani. Hatukuzuii kuja kanisani, lakini ni vizuri tuzingatie swala la maambukizi. Hilo la kwanza. Sasa tangazo linaloambatana na hilo ni kwamba kama utakuwa nyumbani, usisahau kutuma zaka na sadaka kama uko nazo, ama unaweza ukaleta kanisani, ama unaweza ukatuma kwa njia ya kimtandao kama ambavyo mtaoneshwa hapo chini kwenye kiambaza kwenye skrini yako unayoangalia. Kwa hiyo naomba tuzingatie hayo. Kesho tutakapokuja kwenye ibada, tumekwisha kusema kwamba kila benchi watakaa si zaidi ya watu watatu. Kwa hiyo naomba tuje tumejiandaa kwa hilo, watu watatu tu kwa kila benchi, na wengine ambao mtaweza kufuatilia mkiwa nyumbani, basi tutakuwa tuko pamoja. Baada ya kusema hayo, nimtambulishe sasa mhudumu wa jioni ya leo. Anaitwa Mzee Benjamin Kussaga, ndio atakayeleta somo la jioni ya leo. Na kwa sababu hatuna kwaya kutokana na tahadhari ambazo tunazichukua kama kanisa, basi nitamkaribisha moja kwa moja ili aweze kuzungumza pamoja nasi. Karibu sana, fuatilia, utaachwa, tutakuwa tuko pamoja muda wote. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumtukuza Bwana kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Bwana ameendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu, akituruzuku kwa namna mbalimbali. Ametulinda na kututunza kwa wiki yote, siku zote sita za kazi. Hatimaye tena kwa neema ya Bwana tumeingia masaa matakatifu ya Sabato. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Na sasa masaa matakatifu ya Sabato, napenda tutafakari neno la Mungu.
Napenda tutafakari neno la Mungu masaa matakatifu ya Sabato. Hebu na tuombe. Baba mtakatifu mwenyezi uketie mahali pasiri juu mbinguni, ni wakati sasa Baba tunahitaji kumega mkate wako wa uzima katika masaa matakatifu ya Sabato. Baba, tunakusihi kwa neema yako, ongoza Baba ibada hii, ongoza Baba na Roho yako Mtakatifu akiwa pamoja nasi kwa namna pekee. Hatimaye mwisho wa ibada hii Baba, utukufu na sifa vikurudie Mfalme katika kiti chako cha enzi. Tunaomba tukiamini na kushukuru katika jina la Yesu, amina. Somo linasema wakamlilia Bwana akawaponya. Wakamlilia Bwana akawaponya. Mungu ni mwaminifu. Wakamlilia Bwana akawaponya. Na napenda tuangalie siku ya leo katika hubiri la leo, ibada ya kufungua Sabato, tutaangalia jinsi ambavyo Mungu wetu ni mwaminifu nyakati zote. Baba wa mbinguni ni mwaminifu nyakati zote. Jinsi ambavyo tukimuita, tukimlilia kwa uaminifu kabisa, Baba wa mbinguni anatuponya. Sasa iwe wakati wa raha au wakati wa huzuni, yeye ni mwaminifu ikiwa tutakwenda kwake kwa imani. Hebu na tuangalie sasa katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 41 fungu la 6. Fuatana nami na kusihi, fuatana nami hapo ulipoketi. Kitabu cha Isaya 41 fungu la 6. Isaya 41 fungu la 6 inasemaje? Isaya 41 fungu la 6, neno la Mungu linasema, navuta subira kidogo upate ufungue. Isaya 41 fungu la 6, neno la Bwana linasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akimwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Neno la Bwana linasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Fungu hili linatutaka tutiane moyo, tusaidiane. Haleluya Bwana. Tutiane moyo na tusaidiane. Mwambie mwenzako pembeni hapo. Hebu mwambie mwenzako pembeni hapo ya kuwa uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Hebu tuangalie kwanza Mhubiri 3 fungu la kwanza. Mhubiri 3 fungu la kwanza na la 4. Fuatana nami haraka haraka. Mhubiri 3 fungu la kwanza na la 4, tuone pale neno la Bwana linasemaje. Neno la Bwana linasemaje? Mhubiri 3 fungu la kwanza. Utaruka utaenda fungu la 4. Inasemaje? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Haleluya. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Fungu la 4 linasema, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwa kila jambo kuna majira yake. Mfalme Sulemani anatufundisha kuwa upo wakati wa kwa kila kusudi chini ya jua, wakati wa kulia, wakati wa kucheka. Duniani kote kilio sasa ni janga hili la korona, janga hili la ugonjwa wa korona. Ulimwenguni kote watu wanalia korona, korona. Watu mamia kwa maelfu wanakufa kila siku duniani kwa ugonjwa huu. Je, katika wakati huu ambapo hofu imetanda kote, tunafanya nini sisi wasafiri wa kwenda mbinguni? Tunafanya nini watu wa Mungu? Tunafanya nini katika nyakati hizi? Ulimwenguni kote watu wanahangaika, Watu wanataabika, njaa, vifo, korona kila sehemu, vifo vinazidi. Bwana anasema nini? Bwana anasema niite nami nitaitika. Haleluya! Bwana anasema niite nami nitaitika. Katika Zaburi 107 fungu la 13 neno la Mungu linasema, Zaburi 107 fungu la 13, na kusubiri ufungue Zaburi 107 fungu la 13. Zaburi 107 fungu la 13, na kusihi ufungue kwa neema ya Bwana. Zaburi 107 fungu la 13 inasemaje? Neno la Mungu linasema, ambao ndio somo letu, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Kazi yetu sasa ni kupaza sauti kwa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Kazi yetu ni kupaza sauti kwa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Tukiangalia Luka 11 fungu la 5, Luka 11 utafuatana nami pale. Luka 11 fungu la 5, fuatilia. Fungua Luka 11 fungu la 5, tuone jinsi ambavyo yapasa wakati wote twende kwa Bwana pasipo kukata tamaa. Luka 11 fungu la 5, ukisoma pale kwa wakati wako, tunaona Yesu akitoa mfano wa mtu ambaye ameenda kwa rafiki yake usiku wa manane akiomba mkopeshe mikate mitatu kwa kuwa amepata mgeni na hana chakula cha kumkirimu. Usiku wa manane. Ni kama unaona huyu mtu tena vipi ananijaribu. Uende kwa mangi usiku wa manane, uenda kumgongea mangi pale. Unamgongea mangi, nimepata mgeni, hebu naomba unisaidie mikate mitatu, nataka kwenda kumkirimu. Mangi akwambia usiku huu hapana, hapana, mimi nimekwisha lala na watoto wangu, usinisumbue. Uende jirani pale, duka la jirani, ukasema naomba unisaidie nipate mikate kwa ajili ya jirani yangu, kwa ajili ya mgeni wangu, nahitaji kumkirimu, amekuja usiku huu na mimi sina cha kumpatia. Naye akwambia kwamba mimi sasa nimekwisha pumzika, usinisumbue, nimelala na watoto wangu. Sasa Yesu alitoa mfano huu, lakini rafiki sema, nasema rafiki yule akakataa akisema ya kuwa asimtaabishe, yeye na watoto wake wamekwisha lala. Sasa Yesu anasema kuwa yule bwana kwa jinsi atakavyokuwa akizidi kuomba kwa kugonga mlango, kwa jinsi atakavyokuwa anaendelea kugonga mlango, anaendelea kumgongea, mtu wa Mungu, naomba unisaidie, nimepata mgeni, nataka kumkirimu, naomba unipatie mikate mitatu. Neno la Mungu linasema, Yesu anasema kwa jinsi atakavyokuwa akizidi kugonga, rafiki yake ataamka. Haleluya, watu wa Mungu. Rafiki yake ataamka na kwenda kumpa hiyo mikate mitatu aliyoitaka. Bwana apewe sifa. Kwa mfano huu, Bwana anatutaka tudumu katika kuomba. Mfano huu aliotoa Yesu anatutaka tudumu katika kuomba. Tudumu katika kufanya nini, watu wa Mungu? Tudumu katika kuomba. Wakati wa Bwana si wakati wetu. Wakati wa Bwana si wakati wetu. Mungu ni mwaminifu, atatusikia maombi yetu. Baba yetu huyo mbinguni ni mwaminifu. Paka anatoa ule mfano wa mikate, mfano yule mtu ambaye alikwenda kugonga akiomba apewe mikate. Maana yake alikuwa akielezea kwamba kwa jinsi tunavyoendelea kuomba pasipo kukata tamaa, Baba yetu wa mbinguni ni mwingi wa rehema. Baba yetu wa mbinguni anatusikia. Baba yetu wa mbinguni anatujali. Sisi ni watoto wake. Hebu tuangalie Warumi 8 fungu la 15 inasemaje? Fuatana nami, Warumi 8 fungu la 15. Warumi 8 fungu la 15 inasemaje? Warumi 8 fungu la 15. Warumi 8 fungu la 15. Warumi 8 fungu la 15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Haleluya. Tulipata roho ya kufanyika wana, ambayo kwa hiyo Twalia Aba. Bwana apewe sifa. Ambayo kwa hiyo twalia Aba. Hebu rudia tena mtu wa Mungu, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Mungu apewe sifa. Sasa leo ni siku ya 22 katika mfululizo wa siku zile 100 za kuomba. Zile siku ambazo zimeanza toka Machi 27. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote tumeanza toka Machi 27, toka janga la corona lilipoingia, tumeanza kuomba siku 100 tukimlilia Bwana. Na siku hizi 100 zitaisha Julai 4, tarehe 4 mwezi Julai. Hizo siku 100 tutakuwa tumezikamilisha. Leo ni siku ya 22. Siku ya 22. Tena kwa nasibu tumetangaziwa tena taifa ya kwamba siku tatu tumlilie Bwana kuanzia Ijumaa ya leo. Bwana apewe sifa. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kila mtu kwa imani yake amlilie Bwana aturehemu dhidi ya jonga ya janga hili la corona. Mungu wetu ni mwaminifu. Hebu kila mmoja wetu amlilie Aba, yaani Baba yetu aliye mbinguni. Kila mmoja amlilie Baba. Tafakari tu mfano wa mtoto kwa baba yake, anavyoenda kwa baba, akimlilia baba, akimsihi baba kwa ajili ya jambo fulani, na baba anayejali. Umpate baba anayejali, baba anayejua, baba anayejali, hata mwacha mwanae. Baba anayejali siku zote, baba anajali mtoto wake. Baba siku zote anamwazia mtoto yaliyo mema. Baba yote anamwazia mwanae yaliyo mema. Kwa hiyo je, sisi akina baba duniani kama tunajua kuwapa watoto wetu vilivyo vyema, tena Biblia inasema sisi akina baba tulio waovu tunajua kuwapatia watoto wetu vilivyo vyema. Je, vipi kuhusu baba yetu wa mbinguni? Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa Mungu wetu yeye ni mwaminifu, atatusikia na kuiponya nchi na kutuondolea janga hili la kirusi cha korona. Muhimu tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari zote ambazo serikali imezitoa, huku tukidumu katika kuomba, pia tukisaidiana kwa kuambiana kila mtu na mwenzake kuwa uwe na moyo mkuu. Hebu mwambie mwenzako hapo jirani, uwe na moyo mkuu. Hilo ndio la muhimu. Tutiane moyo. Mungu wetu anatujali. Baba yetu wa mbinguni ni mwaminifu. Hebu angalia Wagalatia pale inasemaje? Katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia haraka haraka, kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 4, Wagalatia 4, Wagalatia 4 fungu la Wagalatia 4 fungu la 4 inasema, Wagalatia 4 fungu la 4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Chukua lile neno la kwanza, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Wakati wa Bwana sio wakati wako wewe ambaye umeketi hapa. Wakati wa Bwana upo. Bwana anaona masumbufu tunayopitia. Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Mungu wetu anatujali. Nikusihi katika masaa matakatifu ya Sabato, tuinue vichwa vyetu juu, tumlilie Bwana. Baba yetu ni mwaminifu. Tena alisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha mambo yao mabaya, mimi Mungu wa mbinguni nitasikia na kuiponya nchi. Jina la Bwana ipewe sifa. Mungu wetu wa mbinguni yuko tayari kusikia. Baba yetu wa mbinguni anatujali. Tutambue tu ni wapi ambapo pia tumeanguka. La msingi ni hilo. Twende kwa Baba yetu wa mbinguni, twende kwa mioyo ya toba, twende tukiwa na mioyo Ya maungamo. Mungu wetu yuko tayari kutusikia na Mungu wetu yuko tayari kutuponya. Mungu wetu yuko tayari kuponya nchi. Hebu katika siku hizi tatu, siku tatu hizi za kuomba, tumlilie Bwana. Wewe ambaye unaweza kufunga, funga kwa siku tatu hizi. Funga, mlilie Bwana. Tufunge, tumlilie Bwana. Omba maombi ya dhati. Mungu ni mwaminifu. Baba wa mbinguni atatusikia na Bwana atatuponya. La msingi uwe moyo na moyo mkuu. La msingi tutiane moyo. Neno la Mungu linasema wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Bwana akuimarishe, Bwana akutunze mpaka ajapo tumlaki mawinguni, kwa jina la Yesu, amina. Nikusihi sasa tusimame, simame tupate ombi. Mungu wetu ni mwaminifu. Tumeona neno kwa kifupi, neno la Bwana likitukumbusha kwamba Baba yetu wa mbinguni ni mwaminifu. Tunapomlilia katika masaa matakatifu ya Sabato, tunapomlilia Baba yuko tayari kusikia na Baba yuko tayari kutuponya. Twende kwake kwa imani, twende kwake tukitambua kwamba yeye ni Aba. Haleluya, watu wa Mungu, yeye ni Aba, yaani Baba. Nenda kwa Baba, nenda kwa Baba ukiwa na imani. Paza sauti kwa Baba ukimtumainia katika nyakati zote. Mungu wetu hatatuacha. Janga la korona itakwisha, tuamini hivyo, litakwisha, maisha yataendelea. Kikubwa tudumu kutafuta uso wa Bwana, tudumu kufanya leo mapenzi ya Bwana. Dhambi kwa jina lake na ikome kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu, ataturehemu. Hebu hapo ulipo sasa tuombe. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu uketie mahali pasiri juu mbinguni, asante Baba kwa somo fupi la jioni ya leo, tukitiana moyo Baba ya kwamba tunapokulilia wewe Mungu wa mbinguni unatusikia na Baba unatuponya. Baba wa mbinguni, taifa hili sasa tulianza Baba kwa takwimu chache tu za wagonjwa wa korona, na sasa Baba takwimu zimeshuti, wagonjwa wamekuwepo Baba, wapo. E Mungu uliye hai, na hata sasa Baba tunakulilia tukipaza sauti Baba, kuanzia leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili Baba, na hata kanisa letu la Sabato ulimwenguni kote, leo ikiwa ni siku ya 22 katika mwendelezo wa siku 100 za kuomba. Mwenyezi Mungu uliye hai, tunakusihi kwa neema yako Baba, hebu sikia sauti zetu Baba, tunapopaza sauti kwako kwa maombi ya toba, kwa maombi ya maungamo. Mungu uliye hai, sawa sawa na ahadi yako, usikie Baba, uiponye nchi. Tunakulilia Mungu, uturehemu sisi watoto wako. Lakini Baba pia tunakuomba, tazama Baba, watu wako wamekata tamaa, watu wako wanahangaika huku na kule. Neno lako linatukumbusha kwamba tusaidiane sisi kwa sisi na tutiane moyo, tukiambizana kwamba uwe na moyo mkuu. Neno lako linatukumbusha Bwana, tutiane moyo, tuwe na mioyo mikuu, kwa kuwa Baba sisi ambao ni wasafiri wa kwenda mbinguni, tuyaonapo haya yote na tuinue vichwa vyetu juu, tuchangamke, tuchangamke Baba. Hebu neno lako Baba hili likazidi kutujenga. Roho wako Mtakatifu na akae ndani yetu Bwana, akituongoza katika yote tuyafanya leo mapenzi yako Bwana, na dhambi ikome kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni. Lakini Baba tunakuomba, wapo ambao ni wagonjwa sasa Baba, watu wanataabika, wanahangaika, yule mwovu amewafunga watu wako, wanahangaika Baba, wako kwenye camp, wanahangaika, korona imewapata. Tunakusihi Mungu wa mbinguni uliye hai, tunakuomba Baba katika jina la Yesu, fungua milango ya watu wako kuweza kupona sasa Baba. Tunakusihi Mungu uliye hai, kawatendee muujiza pekee watu wako sehemu mbalimbali, kawaguse huko waliko Bwana, uwaponye kwa utukufu wa jina lako. Tazama ulimwenguni kote watu wanalia Baba, wanapokulilia Baba mataifa mbalimbali, wanapoleta maombi ya toba na maungamo ya dhati, Mungu wa mbinguni sikia Baba, ukaponye na kurehemu nchi zao. Asante Baba yetu, Neema yako Baba iwe pamoja nasi, hata Baba ujapo tudumu kwa uaminifu kwako. Utakapokuja Bwana tukulaki mawinguni. Tunaomba tukiamini na kushukuru kwa jina la Yesu, amina. Asante sana na washukuru kwa kuwa nasi kwa siku ya leo. Niwashukuru kuhudhuria ibada ya jioni hii ya kufungua Sabato takatifu. Niwasihi sasa kwa neema ya Bwana, Bwana tuongoze twende salama majumbani kwetu, na kwa neema ya Bwana tuonane tena asubuhi panapo majaliwa. Neema ya Bwana tukutane kwa ajili ya ibada takatifu ya Sabato takatifu. Na tutakuwa na utaratibu upo, mtakuwa mkiendelea kufuatilia mubashara kwa wale ambao kama ambavyo mzee wa kanisa alikuwa ameshatoa maelekezo, umri ambao umezidi miaka 60, na wewe ambaye kwa namna fulani utashindwa kuja hapa, utaratibu ni kama hivi ambavyo umefanikiwa kutuona leo, wengine watufuatilia mubashara. Basi wewe uwe na amani. Mahubiri haya pia utayapata mubashara hapo nyumbani. Kikubwa tu ni kwamba mkae mkao wa ibada pale nyumbani, baba, mama na watoto, mkifuatilia mahubiri haya, na Mungu aliye mwingi wa rehema atasikia maombi yetu. Bwana wabariki, Bwana watunze, Bwana waimarishe kwa jina la Yesu, amina.